Haleluya. Okay, mfano wa tatu juu ya ishara na miujiza. Mfano wa tatu kwenye kile kitabu cha Matendo ya Mitume 3, ukianza ule mstari wa kwanza kabisa, Matendo ya Mitume 3, unakutana na habari za Petro na Yohana. Biblia inasema Petro na Yohana walikuwa wanaenda kusali. Neno la Mungu linasema penye mlango mzuri, kabla hawajaingia hekaluni, wakakutana na kiwete ambaye alikuwa kiwete toka tumboni mwa mama yake. Biblia inasema wakamwambia yule kiwete, hatuna pesa wala dhahabu, tulilonalo ni jina la Yesu, kwa jina hilo simama uende. Biblia inasema yule kiwete akasimama. Nasema nini? Nasema miujiza na ishara na maajabu ambaye yanatokea kwa kulitaja jina la Yesu pekee, ambayo miujiza inatokea kwa kuliamini neno la Mungu pekee pasipo kiambatanishi cha kitu chochote. Haleluya. Kwa hiyo utalitambua kanisa la Mungu, haleluya, kwa ishara na miujiza. Ishu sio usiangalie miujiza, angalia miujiza imetokana na nini, kwa sababu miujiza sio ajabu. Hata kuzimu miujiza ipo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kitakachokusaidia kujua ni jina la Yesu pekee. Miujiza ambayo inapatikana kwa kutamkwa jina la Yesu pekee, pasipo kiambatanishi chochote, pasipo kiambatanishi cha maji, pasipo kiambatanishi cha mafuta, pasipo kiambatanishi cha aina yoyote, jina la Yesu pekee. Haleluya. Tunaona huyu kiwete toka tumboni mwa mamake, jinsi alivyopona uwete wake kwa kuliamini jina la Yesu pekee. Haleluya. Na tunaona jinsi Petro alivyolitumia jina la Yesu. Haleluya. Na yule mtu kiwete akasimama tena. Kwa hiyo jina la Yesu pekee linatosha kabisa. Linatosha kabisa. Biblia inasema ni nyakati za mwisho ambazo watu watadanganywa na kudanganyika. Isitoshe hata wale ambao walishakwisha kumwamini Yesu watafika watapotea. Kwa hiyo jina la Yesu lina uwezo wa kukutoa mahali ulipo. Nasema neno la Mungu lina uwezo wa kukutoa mahali ulipo pasipo kiambatanishi chochote. Biblia inasema wana wa Israeli utumwani Misri walitoka kwa neno. Walipofika bahari ya Shamu wakakwama, wakatolewa kwa neno, wakavuka kwa neno. Walipofika Yordani wakakwama, wakavuka Yordani kwa neno. Kwa hiyo ishara na miujiza na uponyaji, utajua kwamba hili kanisa ni la Mungu kwa kutumiwa jina la Yesu pekee.